Joto hili limechangia kwa kiasi kikubwa na kusogea kwa jua la utosi sambamba na kumalizika kwa msimu wa mvua za vuli katika maeneo haya yanayopata mvua misimu miwili, ambayo ni maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria ikihusisha mkoa wa Kagera, Mara, Shinyanga, Simiyu, Geita pamoja na Mwanza. Lakini vile vile huhusisha mikoa iliyo katika nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo ni mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, pamoja na mikoa iliyo katika pwani ya kaskazini ikihusisha mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mkoa wa Morogoro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo katika maeneo haya kutokana na kwamba jua hili la utosi huwa na tabia ya kufikia kileleni mwezi Novemba ya kila mwaka na mwezi wa pili wa kila mwaka. Mwezi Novemba jua hili huwa linatembea kuelekea kusini mwa dunia katika tropiki ya Capricorn. Lakini linapokuwa linarudi sasa mwezi wa pili linapokuwa linaenda kaskazini, linapokuwa linakwenda katika tropiki ya Cancer, husababisha jua hili sasa kuwa karibu sana na uso wa dunia. Kwa hiyo linapokuwa karibu na uso wa dunia, maana yake ni kwamba mionzi ile ya jua husababisha kuongezeka kwa joto hili katika maeneo mengi ya dunia. Na kwa Tanzania hapa sasa, kwa sababu maeneo mengi ambayo yako katika kaskazini mwa Tanzania kama nilivyotaja hapo awali, msimu wa mvua umemalizika. Kwa hiyo ni kukavu. Sasa ukaribu wa jua hili kutokana na hii hali ya hili jua la utosi kuwa karibu zaidi na uso wa dunia ndio imechagiza kiasi kikubwa zaidi kuwepo kwa matukio ya ongezeko la joto katika maeneo haya.
Asante sana. Hali hii inatarajiwa kudumu kwa muda gani?
Hali hii kwa kupitia mchakato ambao wataalamu tumeifanya, inaonekana kwamba kwa kipindi hiki cha mwezi wa pili ambacho maeneo haya yaliyoko kaskazini mwa Tanzania msimu huu wa mvua umeshamalizika, tunatarajia kwamba joto hili litaendelea kuongezeka. Lakini tunapoelekea mwanzoni mwa mwezi wa tatu, tunapoelekea kwenye msimu wa masika ambao ni wa mwezi Machi mpaka mwezi Mei, ambapo mvua tunatarajia zitakuwa zimeshaanza sasa, tunatarajia joto hili sasa kupungua zaidi.
Athari gani zinaweza kutokea na katika maeneo gani kufuatia hali hii?
Kwa kawaida mwili wa binadamu huwa na tabia ya kufanya kazi vizuri sana pale joto la mwili linapokuwa limefikia nyuzi joto 37.5. Kwa hiyo joto la binadamu likizidi hizo jotoridi la 37.5 katika kipimo cha centigrade, maanake mwili huu sasa hupata shida ya kuweza kujimudu na huweza kufanya kazi za ziada ili kuhakikisha kwamba joto lile linarudi katika hali yake ya kawaida. Sasa katika kuhakikisha kwamba joto lile linarudi katika hali ya kawaida, mwili huu wa binadamu huwa na tabia ya kupoteza maji mengi kwa njia ya jasho. Inapokuwa inapoteza maji haya mengi kwa njia ya jasho, maana yake ni kwamba maji yanapotea, vile vile chumvi katika mwili wa binadamu unapotea. Sasa husababisha mwili kuanza kupata matatizo fulani fulani. Mathalan, mwili huweza katika kupoteza maji haya huweza kujisikia mtu ana kizunguzungu sana, wakati mwingine kichwa kinauma, misuli ya binadamu pia inakaza, wakati mwingine mtu anajisikia kama anaumwa hivi. Kwa hiyo hali hii sasa, hii ni kutokana na kwamba joto hili limezidi, maji mengi yamepotea, chumvi imepotea katika mwili wa binadamu, hivyo mwili unatakiwa sasa uweze kupata, yani upozwe. Katika kupozwa huku ndo kunaweza kurudisha mwili katika hali yake ya kawaida. Tofauti na pale, maana yake ni kwamba binadamu huyu anaweza kuendelea kupata shida. Joto hili sio kwamba limeongezeka Tanzania tu. Ukichukulia katika rekodi, ina maana kwamba kipindi cha nyuma hiki tumekuwa na matukio aina ya hali mbaya ya hewa. Kwa mfano ukiangalia katika mwaka 2023-24 tulikuwa na tukio la El Nino. Tukio la El Nino hili lilikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuongeza joto la wastani la dunia nzima. Kwa mfano ukiangalia kwa mwaka 2024 kinaonekana kwamba ile joto la dunia limeongezeka kwa takribani nyuzi joto 1.5. Lakini kwa Tanzania joto hili limeongezeka kwa nyuzi joto 0.7 katika kipimo cha centigrade. Maana yake nini sasa hii? Maana shughuli za kibinadamu ambazo zinahusisha labda ongezeko la viwanda, ukataji wa miti, matumizi labda ya mikaa yamesababisha kuongezeka kwa gesi za ukaa na gesi nyingine ambazo kwa kitaalamu tunaziita greenhouse gases.
Gesi hizi kwa ujumla wake zinasababisha sasa kuongezeka kwa joto hili la dunia na joto la nchini hapa Tanzania. Kwa kuongezeka kwa joto hili kitaalam kunasababisha kuongezeka kwa matukio ya hali mbaya ya hewa. Mathalan, ukiangalia katika siku za hivi karibuni tumekuwa na matukio mbalimbali, kuongezeka kwa mvua, kuwepo kwa ukame, na ukiangalia mwaka jana tulikuwa na matukio mbalimbali ya uwepo wa vimbunga, mathalan kimbunga Hidaya ambacho kwa mara ya kwa hivi karibuni, haya ni matukio ambayo nadra sana kwa Tanzania. Kimbunga kinakuwa kinatembea katika mwambao wa pwani, lakini kinakuja mpaka kinaingia katika pwani ya kusini ya Tanzania, maeneo ya Mafia, ambako kilisababisha madhara makubwa. Kwa maana hiyo, kunapokuwa kuna ongezeko la joto hili kidunia na kinchi, maana yake ni kwamba tutegemee kupata matukio mengi ya kuongezeka kwa hali mbaya ya hewa ambayo inaweza kuja kuathiri sekta mbalimbali hapa nchini. Mathalan, tunapokuwa na mvua kubwa, maana yake sekta nyingi zitaathirika. Kwa mfano, sekta ya miundombinu, barabara, wanatarajia kwamba zinaweza zikaathirika. Lakini sekta ya afya, unapokuwa na mvua nyingi, maana yake unaweza kuwa na maji mengi yametuama, ikasababisha kuwepo kulipuka kwa magonjwa aina mbalimbali. Lakini vile katika sekta ya kilimo inaweza ikaathirika. Uwepo wa maji mengi, maana yake ni kwamba mazao mengi ambayo hayahitaji maji yanaweza yakaathirika. Hata mazao mengine yanaweza yakachukuliwa na maji yanayotiririka kwa wingi kutokana na mafuriko yale na kuleta athari kubwa, ukizingatia kwamba kwa Tanzania kilimo ndio uti wa mgongo, maana yake ni kwamba kutakuwa na athari kubwa. Kwa hiyo athari zipo nyingi kutokana na aina ya janga la kihali ya hewa ambalo linaweza likatokea kutokana na uwepo wa ongezeko la joto hili ambalo tunalishuhudia.
Kuna tahadhari yoyote ambayo wananchi wanaweza kuichukua katika hali hii?
Tahadhari ya muhimu kuchukua kwa wananchi, hususan katika kipindi hiki ambacho Mamlaka ya Hali ya Hewa tumetoa uwepo wa tahadhari hii ya uwepo wa ongezeko la joto katika maeneo haya ambayo nimeweza kuyataja, ni kwamba ni vyema waendelee kunywa maji mengi. Unapokunywa maji mengi, maana yake unasaidia mwili kuendelea kuongeza kiasi cha maji kile kilichopotea na hivyo kupunguza madhara ambayo tayari nimeshayataja. Lakini tunapokuwa tuna tabia ya kula matunda ambayo yana kiwango kingi cha maji. Ukila matunda yenye kiwango kingi cha maji, maana yake ni kwamba unasaidia kurudisha wingi wa maji uliopotea. Lakini tusiwe na tabia ya kufanya kazi kwenye mazingira ya jua kwa muda mrefu. Maana unapozidi kufanya kazi kwenye mazingira ya jua kwa muda mrefu sambamba na ongezeko la joto hili, maana yake ni kwamba utaendelea kuruhusu mwili kupoteza maji kwa njia ya jasho. Lakini kwa wale wenye uwezo na jamii nzima kwa ujumla, kama tunaweza tuendelee kutumia vitu vinavyoweza kuupoza mwili, kwa mfano matumizi ya air condition, mafeni, kaa kwenye vivuli. Maana yake ni kwamba tunaweza tukaondokana na adha hii ambayo inaweza kuruhusu maji mengi kupotea.